Hapa kumekuja fa idha tataharna fatuhunna, hiyo fe wakikoga tu waendeeni. Maulamaa kupitia amri hii wako waliotoa hukumu tofauti tofauti. Wako waliosema kwamba ni wajibu wa mwanamme aliye na mke, mwanamke akiingia kwenye haidhi, akitoka kwenye haidhi, akishakoga tu ni wajibu umuingilie. Hukuenda mjini utapata dhambi kwa sababu umeasi amri fatuhunna. Tuko pamoja jamani? Na wakataja sababu ni nini? Wakasema kwa sababu mwanamke katika zile 99 alizopewa, kasema Mtume, fudhilat almar'atu ala rajuli bi 99 juz'a min alladha, amezidishiwa mwanamke kuliko mwanamme kwa kupewa asilimia 99 ya matamanio kuliko mwanamme. Mwanamme ana moja katika 100, 99 kapewa yeye. Haya, hiyo moja shekhe, twajua wenyewe yatusumbua vipi. Mara wakamatwa na mtoto mdogo, mara mwingine kakamatwa na kuku wa watu, mara mwingine kakamatwa na ng'ombe wa mtu, mara siku nyingine mwingine kakamatwa na kwenye ardhi ndo mkewe kachimbua kishimo. Alimradi kila mmoja na moja hiyo yamsumbua. Sasa huwa ana 99. Uzalendo unaweza ukamshinda. Lakini wengine wakasema anaweza akavumilia miezi mitatu, anaweza akavumilia miezi mitatu. Hoja yao wakajengea wapi? Wakajengea kwenye aya ya eda kwamba mwanamke akiachwa, akiachika, si anakaa kurui tatu au miezi mitatu? Tuko pamoja eh? Wakasema kwamba ile ni dalili ya kusema kwamba anaweza akavumilia kwa muda huo, kwa maana ikipitiliza hapo.